Majina yangu naitwa Nuru Maloba Okanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward, aspirant wa 2027 acting MCA. Ruto ni muoga, aliogopa juzi abduction huko Garissa. Watu wametengeneza dais, president ameundiwa dais, yeye anaongea kwa juu ya gari na ameambia driver weka mafuta tayari, kikiumana toa gari. Ni muoga. Na hii mambo hii watu wanasema mambo mingi, wanasema oh, Kalonzo hawezi toa Ruto, oh sijui ile timu ni ya watu waoga, oh sijui Ruto alikuwa nje akaingia. My friend, Ruto alikuja na porojo ndiye akawin, na porojo saa hii imeisha. Na Ruto sijui atalaunch manifesto gani 2027. Juu manifesto yote ashauza na ashadanganya imeisha. So hii timu ya kina Eugene Wamalwa, Kalonzo, Gachagua, Gachagua ndio kocha wetu. Na mimi naambianga Wakenya kila time, kila siku nikiongea kwa social media, najaribu kuambia Wakenya kwamba sio Kalonzo atatoa Ruto kwa kiti, ni Wakenya watatoa Ruto kwa kiti. Utapiga kura kulingana na venye maisha umepitia, ile njaa, venye watoto wako wameshindwa school fees, na SHA ikakuwa na shida, na kila kitu ikawa na shida. Wewe utaenda kupiga kura juu ya education, afya na porojo. So sisi hatutaki mambo mingi. Ile coalition ambayo inakuja, hata walete kunguni, itatoa Ruto kwa kiti. Kunguni itatoa Ruto. Sisi sasa ndio deep state. Sisi wa Kenya. Ruto apende asipende, hata auze uoga, hiyo ni kuuza uoga. Wewe ukitaka kujua Gachagua Ruto ni muoga, kwa nini mahali anaenda popote lazima ataje Gachagua? Juu anajua Gachagua ni threat, na Gachagua ndio alikuwa na Ruto akiiba kura. Gachagua anajua mahali shimo alikuwa anaingia, na yeye ako na Gachagua amesema yeye hataki Mount Kenya, hawataki kitu yoyote. My friend, huwezi acha kura 4.2 unaenda kutafuta kura 1.1. Hiyo ni ngumu, hiyo hesabu haingiani. Acha nikupigie hesabu simple. Mount Kenya wako na 4.2 million. Huyu Kalonzo Wakamba wake wanapiganga block. Mahali Kalonzo anasema twende, wanaenda, wanapiga block. Hiyo imeingia 4.2 plus 1.4. Hiyo ni karibu inaingia 6. Twende Western kwa sababu sisi ndio tutakuwa deputy president. Natembeya. Tunatengeneza Natembeya. Atembee na Kalonzo. Matiang'i tumweke kando kidogo. Huyo ni muoga juu kwa sababu walicheza na Raila Odinga. Yeye ndiye alikuwa hapo waziri wa security. Na Ruto akaibia Raila. Sasa sisi tumejipanga huko Western, Natembeya ndiye anaongea. Kule Western tutoe kura milioni 3. Hizo 200,000 tuachie Ruto. Si tumetengeneza serikali. 202 Muluya na Mkikuyu waliungana. Waliunda government ama hakuunda? Si waliunda. Sasa nini isipowezekana? Tunaunda government, Ruto apende asipende. Na mimi Kholera Ward nikishachukua hiyo certificate ya asubuhi mapema, kwa sababu saa 1 dakika 5 watakuwa wamenitangaza kuwa MCA. Nachukua certificate, nachukua ndege, naingia Bomas kupambana pale Bomas, kulinda kura ya Kalonzo. Tukishaapisha Kalonzo, mimi ndio nitakuwa wa kwanza kuchukua petition kupeleka kotini, Ruto ashikwe, ajibu mashtaka. Watu wetu wamefanyiwa abduction, vijana wameuliwa, wamama wameuliwa, atujibu yeye kama president. Serikali yake kwa nini ilikuwa inafanya abduction? And that is my focus.
Sasa hii Western yenye unasema, na tunajua Western imekuwa ya ODM. Raila atakuja aseme, awaambie hii ndio direction mchukue, msupport Ruto.
Baba Raila Odinga saa hii apigi siasa ya local. Mwache kuharibia Raila Odinga jina.
Si pengine anaweza
Baba apigi siasa ya local. Saa hii baba ni president wa AU. Tushamwapisha. Na tarehe 15 ukikuja hapa tutakuwa na TV kubwa. Tukiangalia Addis Ababa kwa sababu hatuwezi fika huko. Huko hatuwezi fika. Tutaangalia hapa Jacaranda. Na baba yeye ako kwa national pale juu Addis Ababa. Yeye hawezi rudi hapa chini kung'ang'ana. Huyo baba aende na Ruto auze kila kitu, baba apate AU. Asipopata. Baba asipopata. Baba asipopata. Baba asipopata. Raila Odinga, Agwambo, Chiringinyi, Simba, Mang'ang'a, Tinga. Asipopata AU, Ruto atajua hii Kenya ni nini.
Kuja asipopata alafu akuja uwanie hii kiti ya urais tena, utamsapoti kweli wewe?
Mimi hata kama Mungu akichukua Raila nitafutia Raila akiwa kwa kaburi. Baba ametengeneza hii nchi mzuri sana bwana. Angalia wakati wa Moi. Na kama kuna watu wanasema, nasikia siasa ingine hapa Jacaranda ati wao Wakikuyu wako na ukabila. Kwani wakati Moi alikuwa anatesa Raila, Moi ni Mkikuyu? Moi ni Mkikuyu? Moi wakati alikuwa alipiga Matiba marisasi, Matiba ama alikuwa nani? Matiba kina Matiba hawa so wamepitia kwa mikono ya Moi. Moi ni Mkikuyu. Kama kuna mtu ako na ubinafsi hii Kenya na ukabila na udikteta ni Mnandi. Mnandi ako na ukabila. Moi aliumiza Raila sana. Mimi hata nikijua mahali kaburi ya Moi iko naweza enda nipige viboko yeye kabisa. Aliumiza Raila. Niambie Mkikuyu mgani aliumiza nini Raila kama sio Moi? Na kama kuna mtu ako na democracy katika nchi yetu ya Kenya mwenye naweza vulia kofia ni Mjaluo. Kwa sababu gani? Baba ya Raila yeye ndiye alisema wakati wazungu alimpea kiti, akasema haezi kaa kwa kiti na mwenzake ako Kapenguria. Lazima Kenyatta aachiliwe ndio wakuja waunde serikali. Mwisho Mkikuyu akamgeuka. But hii haitujalishi. Kama kuna mtu ako na democracy katika nchi yetu ya Kenya ni Mjaluo. Mjaluo. Bwana Mjaluo, Mjaluo. Mungu aliumba Mjaluo kama anajua hii nchi itakuwa. Na kama tungekuwa na Wajaluo hii Kenya, ingekuwa nje.
Na hii sasa Wajaluo wengine watasapoti Kenya Kwanza, itakuwaje sasa?
Ha? Unajua Wajaluo wametega Ruto. Ruto ako na mitego ngapi? Na hii haiwezi ruka. Baba akipata AU 2027 wanamwambia sasa, sisi kama ODM tunataka utupe deputy president ama tutoke. Na tena huku Mount Kenya naye Kindiki mwenye Faruku alipiga kofi na yeye anasema ukiniacha baba dada, mimi ukiniacha nitakimbia. Sasa hiyo ni mtego amewekwa ndani. Na hiyo tusidanganyane, Ruto ako na kazi. Ruto ako na kazi mingi na si kidogo. Na hata akuwe na kazi mingi ama kubwa, apende asipende, anaenda nyumbani. Venye maisha iko sahi. Angalia nakaanga hii Jacaranda, wasichana wengi wameparara, lanji wanakula miwa kama yule ndio yule akula miwa pale. Na ukiangalia shape yake si mtu wa kukula miwa. Unaona sasa hii Ruto ameweka maisha wakati wa Uhuru Kenyatta. Unga Ruto alikuwa anasema tu, oh, sukari imepanda tunakubali. Unga ilipanda tunakubali. Lakini pesa ya kununua hizo vitu ilikuwa. Pesa ilikuwa. Sasa hii Ruto anakuambia unga ni 150 na hiyo 150 kuipata unaitafuta kwa siku ngapi? 3. Ndio upate 150. Utakuwa umekufa njaa. So mimi nataka niambie Wakenya, kwa sababu mimi ndio kijana wa upinzani. Nataka niambie Wakenya tujipange namna hiyo namna hiyo. Nataka niambie Gachagua, ongea. Speak. Gachagua ndio msema ukweli. Juzi alikuwa kwa Royal Media nyumbani, radio ya nyumbani. Akaenda na ile mkataba yenye Wetangula na Mudavadi waliweka na Ruto 30%. Alienda nayo. Akasema Mudavadi kama hao wanapenda Waluya waende kwa ofisi ya Ruto wamuulize 30%. Usifikirie ati Mudavadi akiwa kwa Ruto na Wetangula yako kwa Ruto ati Waluya watapiga kura kwa Ruto. Hiyo hatuwezi. In Western Region kaunti ngapi? Hazina sewer line. Na tuko na viongozi. Western Region haina sewer line, yani sewage line ya kupeleka mafi. Haina. Hiyo enda ufanye utafiti. Mimi nakwambia ukweli. Tuko na viongozi bongolala. Tuko na viongozi wanajipenda. Tuko na viongozi wa ukabila. Tuko na viongozi wale ambao wakipewa wanaweka kwa tumbo ya Western Region. Tuko na kaunti 5, hatuna hata city moja. Hapa Kisumu City, Wajaluo ni watu kidogo sana. Wanakuwa aje na city na Waluya sisi hatuna city? Tuko na watu wenye hawawezi ongea mambo ya kwao. Na ndio mimi siku nyingine ulisikia nikisema ya kwamba PK Salasya apige kelele hata tupewe Kakamega County kuwe city. Juzi Ruto ni president. Huko Sugoi, huko Rift Valley hakukuwa na city. Ruto ameweka Eldoret City. Unaona?
Hizi vitu lazima tuongee ukweli na lazima Wakenya wajue mahali tumefika. Mimi kama Nuru Okanga naongeanga ukweli kila saa, na kikiumana mimi niko tayari kiumani, kwa sababu ni ukweli. Kama Western tuko na kaunti tano, hatuna sewer line, ati wadozo wanachimba maseptic, mnakunia mnakunia mnakunia, ikijaa nini nakuja kuvuta hiyo mafu. Brrr, ile lori brrr. Hapa kuna sewer line mnakunia, hatuna mafu, inaenda mpaka Ruai. Ikifika Ruai inatengenezwa maji tena, tunakuja tunakunywa. So lazima sisi kama Waluhya tukuwe na viongozi ambao wanapigania nyumba yetu. Na mimi nataka nikwambie, watu wanafikiria ni mchezo. Unaona hii muungano? Hii muungano hii watu wanadharau. Nani aliua Goliath? Ha? Daudi si ndiye aliua Goliath? Sasa Goliath ni Ruto na Daudi ni Kalonzo. Ha? Unasikia? Si lazima utupe mawe. Unajua watu wanasahau ya kwamba wanageuza, wanasema ati Daudi ati alitupa mawe ndiye ikaua Goliath. Ile mawe ilitoka in spiritual. Ilitoka na nguvu. Unaweza kuwa huna nguvu kwa mikono, lakini Mungu anakuongezea power. Unachapa mtu pa Ruto atapigwa na Kalonzo head moja. Akianguka kwa ukuta hawezi rudi. Anaanza kuomba msamaha kwa ukuta, nisamee. Na sisi tuko tayari. Na Gachagua kama kocha wetu, venye anaongea ukweli, alisema walikuwa wanataka wampatie 2 billion aresign. Na Gachagua akasema hapana, mimi sikuchaguliwa na watu wawili watatu. Na ukiangalia wale walimpichi Gachagua, hata Mutuse pia wa Mutuse alinipigia akaniambia wajalipa Mutuse pesa yake. Na mimi nataka niambie pia wa Mutuse, don't be a stupid. Wakati mlikuwa mnawekania pesa Nuru Okanga hakukuwa huko. Msiniweke kwa mtego yenye sijui. Kama Mutuse hakulipwa, mimi sina haja. Kuna ma IEBC commissioner wengine mpaka wananipigianga leo hii atiambia Ruto atulipe pesa yetu yenye alitudanganya. Mimi nilikuwa huko. Nilikuwa huko. Mimi nilikuwa nahesabu kura. Bebeni msalaba yenu peke yenu. Msiniingize kwa porojo. Na mimi nataka niambie wale makomishona wanakuja. Mkija mkijua mnakuja kukomboa nchi. Msikuje mweke tumbo zenyu mbele. Juu pale Bomas mimi nitashinda Olekina. Unaona Olekina? Ndio mwanaume hii Kenya, Olekina. Karibu akufe juu ya Raila Odinga. Olekina. Wale wanajifanyanga madai ya Raila walikuwa wameshapata kura yao, wameenda kulala na wasichana, wameenda date. Olekina yeye ameshapata huko Masaini Narok, lakini baada amekuja Bomas kuangalia kura Raila iko aje. Na wale watu wanafanyanga Raila ana fail ni wabunge, magavana, MCA na maseneta. Wanalinda kura yao badala walinde kura ya Raila. Unaona? Na raundi hii mimi kama Nuru Okanga pale Kholera Ward nikitoka nitahakikisha Kalonzo ako na kura ngapi, niandike nikuje nayo Bomas. Niangalie kwa poto kama iko hiyo poto inapasuliwa. Mimi nakwambia ukweli. Tuanze mpya. Na mimi kuanzia 2026 sinyoi nywele. Nafuga nywele na ndevu. Sasa pale ni goons, takuwa goons. Mimi ni MCA mwenye goons. Nilinde kura, kuprotect mali ya wananchi. Hata Ruto alete Reggae Squad. Pia mimi hivi karibuni naenda Russia. Baba akishaenda hapa Addis Ababa ananipeleka Russia training, mangumi tu na mateke. Na ujue mtu kutoka Russia hawezi pigwa rahisi. Naenda Russia. Na nikitoka Russia kurudi hapa Kenya, nimetoka jikoni sasa nimeiva. Ni kuweka hivi mkono, unaanguka huko. Hawa maskari wale wanatap TikTok, nitapita nao mbaya sana. Hawa TikTok hao. Bwana 2020 nitawapasua vichwa. Ati unapita mbele na unataka kuibia Kalonzo. Bwana, hii mkono itakuwa kama panga. Nikifanya hivi mkono, nikipiga shingo, mizizi yote haitembezi damu. Wewe unasimama unakaa huko chini. So tuko sawa na sisi, wacha Ruto atutese saa hii, lakini 2020, 2027 ikiisha tutakuwa na new generation. Na mimi nashukuru Gen Z. Gen Z wako sawa.
Na Gachagua anasema Gen Z washika ID kwa wingi. Tusipige kelele na ID tusishike. Kama hii wiki naenda nyumbani na niko na vijana kule nyumbani, vijana na wasichana. Niko na watu karibu 100. Wale ambao nimeshaweka pesa kidogo kidogo, nitawabeba niwapeleke kwa chifu. 300 ile Ruto alisema tununue raia, niko nayo, tununue ID. Niko na hiyo 300, unaandikiwa barua, nalipa 300, unaenda kwa picha. Barua 300 kwa picha. Mimi ile kazi naenda kufanya nyumbani, naenda kuhakikisha watu washika ID. ID ndio silaha yetu. Unaweza kuwa unapiga kelele na huna ID, wewe ni bure. So mimi nyumbani naenda Monday, na ile kazi naenda kufanya ni kuhakikisha kwamba wa vijana, wasichana kwa vijana washika ID. Ile 300 Ruto aliweka, hiyo ilipita kwa sababu sasa tunanunua uraia. Na tutafanya hivyo. Lakini tukishapata serikali, mimi na Kalonzo, kwa sababu nitakuwa advisor wa Kalonzo. Tukishapata, naambia Kalonzo, number 1, toa CBC. Kwa sababu CBC unaangalia kwa report unakuta tu mwalimu ameandika good, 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 good. Huwezi jua mtoto amepata marks ngapi na amekuwa namba ngapi. Hiyo atoe. Number 2, hii mambo ya SHA na SHU remove. Aweke NHIF. Sisi tuko na manifesto kabambe na tutawin. Na hiyo ndio itafanya tuunde government. Mambo ya SHA na SHU, ati walimu wako tu kwa klasi wamekaa. Wanaambia wanahesabu watoto 1 2 3 4 5 6 7, watoto ni 50 kwa darasa. Anaambia watoto, wewe enda ulete samaki, samaki, samaki 50. Mpaka walimu wengine wamefungua soko ya samaki. Kesho yake mtoto anakuja anasema mwalimu ametaka nyanya. Mwalimu anataka kitunguu. Sasa hii walimu hawanunui vitunguu kwa manyumba zao. Hawanunui nyanya kwa nyumba zao. Mayai hawanunui. Wanaambia watoto 40 leteni mayai. Na sambo moja inafanywa kwa mayai moja. Hiyo ni sambo. Wanafanya kwa sambo mayai moja. Mayai 39 wanagawana. Kesho anaambia mtoto atienda ulete nyama. Nusu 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 nusu. Wanafanya sambo na kuota. Hizo zingine wanagawana. Hii ni maisha gani? Walimu sasa hivi wamenona wanapasuka. Sasa hivi hakuli mboga. Hii mambo ya CBC tukiingia, hiyo ndio petition ya kwanza kupeleka kwa bunge na kutoa hiyo kitu. Mimi kwa nyumba sina amani. Naona tu mtoto anakuja ati mwalimu kesho amesema mwalimu tuende na omena kipimo moja. Kesho kutwa ati samaki. Nimenunua samaki huko Soweto mpaka nimechoka. Nyama pia nimenunua nimechoka. Hata mimi venye unaniona hapa sikujua mtoto alikuwa namba ngapi. Na waitishi sukuma. Hao walimu waitisha, hiyo ndio ukweli. Omoji ni ukweli. Omoji huyu pia ako na mtoto CBC nyumbani. Kila siku anatuma 40 bob ya mayai. Kesho atume 40, kesho kutwa 100 samaki. Kesho ingine omena. Sisi tumesema tukiwa mimi, Eugene Wamalwa, Gachagua, Kalonzo, tukiingia tunaashua wa Kenya, tuna remove mambo ya CBC. Irudi 844. Hiyo ndio max mtoto anapata. Unajua mtoto amepata max 200, amekuwa namba, kama watoto wako kwa klasi watoto 50, wangu amekuwa namba 50. Kama watoto ni 100, wangu amekuwa namba 100. Mtoto amepata 4 for what? 480, 420, 320. Lakini hii ya CBC ripoti yote kutoka juu, hata ukue short usikue short, mwalimu hataki kujua. Anaandika hapo good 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 mpaka chini. Hiyo ujinga tutaki. So sisi tuko na manifesto kabambe. Na education is very important in community. Education is very Education is key.
Key important.
Hey, ukicheza na masomo ni kama unamaanisha wewe unaongoza watu wajinga. Mimi kule nyumbani nimeweka kipaumbele kwa education. Ndio unaona nikienda huko Monday, nikiingia asubuhi. Hii asubuhi hakuna kulala. Niko na shule ngapi? 4. Naenda kupeana vitabu. Vitabu na kalamu. Vitabu, mtoto anapata vitabu 8 na kalamu. 8 na kalamu. Si nimepunguza budget ya mzazi.
Na nanunua 200 pages. Kitabu moja nachukuanga na 120. Na mimi nataka nishukuru wale ambao wananisupport. Mimi nashukuru wale masupporter wangu kupitia Facebook na wale watu wako nje, kwa sababu wameona Okanga ni mtu anajituma, wananisupport. Hata hii pesa naenda kununua vitabu, hao ndio wamenipea. Mimi sina kazi. Umeshaona nimeandikwa mahali? Sijaandikwa kazi. Na hata wholesale sina. Nimejiandikisha tu. So mimi nang'ang'ana hapo, na pia Omoshi pia yeye anang'ang'ana kule Karen, although Omoshi hana gharama kule ni wadosi. Yeye ataenda tu kupewa hiyo kitu. Mimi ndio niko na gharama kubwa sana. So mimi kama Nuru Okanga, naona hii maisha imekuwa ngumu na mimi niko nyuma ya raia.
Na hii siasa ya Nairobi mnaona mnapanga vipi? Mtapea nani gavana, seneta na itakuwa vipi bana?
Bwana, siasa ya Nairobi ni ngumu. Nasikia kuna huyu mjinga mwingine, huyu mjinga wa hapa, huyu governor anajiitanga ni Mluya na ni Munandi. Tushajua yeye ni Munandi. Na anasema ati ako na numbers hapa Nairobi. Nataka niambie Sakaja, Wanandi wanakaa wanaogopa kukaa Nairobi. Wewe umetembea kutoka huko penye umetoka, umekutana Wanandi wakiongea kwa hii barabara, umeuonako tu mtu akisema yamune chamuge chamune chamune yamune, umesikia? Wanandi wanaogopa kukaa Nairobi. Kiti ya Nairobi ya hapa tuko na muungano ambayo yuko kwa saa hii. Babu Owino, mchapa kazi, kijana mdogo, sura ya pesa wa hapa. Tuko na Dennis Waweru, mbunge wa Dagoretti. Tuko na former governor ambaye watu waliona uchochezi wakamuimpeach, Michael Sonko Mbuvi, ambaye leo hii amechukua Omoshi wana hawa, akienda Karen anamwaga kwa gari mafuta. Omoshi ni kutembea tu sasa. Unaona? Yeye ni kutembea tu. So tunataka wale viongozi ambao wanajua mwananchi wa chini. Babu Owino hata ukimpigia simu saa 8 atashika. The same pia huyu kijana wetu Michael Sonko atashika. So unaona hiyo muungano bwana, hii unajua mimi nasikia watu wakisema ati wao timu Wanyonyi timu bwana. Wewe unajua hii muungano ambayo inakuja na mimi niko hapo niko namba koboli. Wewe unaona hii maneno itakuwa aje hii maneno? Na mimi ninacheza namba koboli. Na unajua kazi ya defender ni nini? Mpira ibaki we uende. Ama mpira ikienda we unabaki. Mambo ni mangapi kwa defender? Ama apure. Na akupura akupate by mistake injury. So mimi kwa Kenya Kwanza, mtu mwenye nitamark, mwenye napigia targeting mbaya sana ni Faruku. Nasikia anapiga watu makofi sana. Faruku ndio mimi na trainia 2027. Nitakuwa nimeiva. Saa hii ananiogopesha, saa hii ni umeme. Lakini coming 27 bwana atajua mimi ni nani. Atajua mimi ni nani.
Sifuna si anaweza angusha baba?
Sifuna hataki governor. Tusiweke maneno kwa mdomo. Sifuna hataki governor. Sifuna yeye nimesikia fununi za hapa na pale. Tim Wanyonyi akikuja governor, yeye anaenda MP pale kwa Tim Wanyonyi. Fununu za hapa na pale. Lakini hajasema anataka governor. Na Esther Passaris huyu Mang'a anaenda MP kwa Aladwa Makadara, na Aladwa anaenda governor nyumbani. Unaona venye watu wamejipanga. Na mimi naenda MCA wapi? Nyumbani. Omosh anaenda MCA wapi? Karen Ward. Na sasa mimi nataka ni advise Omosh. Huwezi taka kiti kwa ward na unakaa mbali na ward. Achukue nyumba moja kule Karen. Au analala huko wiki moja, wiki moja ako huko.
Atawezana naye?
Bei ya Omosh ni mtu ako na pesa. Kwani Karen wale watu wanakaa Karen ni ng'ombe? Si ni watu? Hey, Omosh ako na pesa. Na mimi venye naendanga nyumbani nakaa wiki moja, ndio pia napatia ndugu yangu Omosh advice for free. Huwezi jua shida ya mtu kama umekaa distance mbali. Unajua shida ya mtu ukikaa na yeye karibu. So shida ya Karen, mimi niliambia Omosh alifikiria mzuri. Shida ya Karen, wale wadozi wako na kansa, wako na diabetes, wako na pressure na wako na Wako na ugonjwa wa sukari. Sasa Omosh kama MCA akiingia kule Karen Ward, tutasanya Wamasai wote wawe wanapeleka huko dawa ya kienyeji wapeleke huko, na hiyo dawa ya kienyeji Omosh atapatiana sub Masai apply achukue tenda ili lower Karen Ward iwe na mtu ana supply dawa ya kienyeji. Hiyo tu ndio shida iko huko. Apunguze diabetes, pressure, cancer na ugonjwa wa sukari. Hiyo sasa ndio kitu Omosh tumekaa chini na yeye na akasema atang'ang'ana, atafute wale wa Masai wako machua. Alafu mada manifesto ingine niliambiwa Omosh akipata huko juu anaenda kupata. Hiyo sio mchezo. Hiyo tutabeba. Tutaingia huko tupige sera na tukampeni wale wadosi pia warudishe mkono. Alafu mada ingine, Omosh akishapita kule aweke bar ya Chrome, mtu wa hapa aende akunywe pia Karen. Hizi pombe za hapa za kijiji za 300 pia apeleke kule Karen. Number 3, Omosh aweke kanisa huko pia, muziki kuwe inapiga piano, sio tu anakuja kuomba huku, pia sisi tutoke huku tukienda kuomba huko Karen, unasikia? Alafu tuweke soko huko Karen, tutaweka soko, tafuta shamba eka 6 tununue, tuweke soko. Na hiyo soko pia muziki inapiga huko, ile kelele na kuanga huku pia, wale tunataka wakuwe watu wache. Mtu hapa wa Soweto akitoka akienda Karen anakula ugali omena, ugali sukuma, ugali managu, na ako na uwezo ya kulewa. Na tunaweka huko maziwa mala hii ya 30 bob ya Soweto, sio ile ya 500 huko, hii ya 30 bob. So unaona hiyo manifesto, na huko tutarukuruti watu kutoka huku wa register huko kura. Sisi tuko na plani ya kutosha. Wale wadoza hawezi tushinda. Hawawezi. Tutatoa huko Soweto watu. Registration ya IEBC ikianza pap, tunangoa bunge yote registration huko. Mimi tu peke yangu ndio sitaenda juu niko Kholera Ward. Lakini ningetoa mama yangu, lakini nikitoa mama yangu aende Karen naweza anguka juu pengine hiyo ya mama ndingenipitisha. Wacha tu akae pale nyumbani. Lakini tuko na makabambe, viongozi ambayo inakuja ni ya vijana. Na ukiangalia hii bunge wale watu wako serious na kusimama ni watu wangapi? Wawili peke yake. Omosh Jakababa wana hawa na Nuru Okanga. Hawa watu wengine ni PR. Hawa hawataki kusimama, hawa wanataka majani. Mimi niko serious 2027 niko serious. Naambianga watu kule nyumbani wanasema oh, sijasoma, oh, naambia wewe ni IEBC. Kwani wewe ndio utakilia makaratasi yangu? Wachia IEBC kazi yake. DMP Kenya, subscribe. Don't watch video without subscribe, without comment, without sharing. Share video, comment, subscribe. If cannot subscribe, move away, don't watch. Eh? Okay? Pia nataka nishukuru Facebook Nuru Okanga, nimefikisha 100 subscriber 1000. Nataka kuweka sherehe. Kuna tu pesa imefika. Imeshatuanga, nataka nitafute, nitawaita tupige kasherehe. YouTube Nuru Okanga KE, TikTok Nuru Okanga KE. So watu wanifollow kule na tusapotiane. Na unajua mtu akiwatch video kama haja subscribe hajakusaidia. Na utamu ya video ni mwisho. Usiwatch video uachie kwa njia. Ukiachia kwa njia, kuna kitu nimeongea hapo mbele ya maana sana. Hapo endelea tu. Fika tu hapo mwisho tu. Kama ni dakika 8 maliza tu. Hata kama uko busy, post, maliza hiyo kazi unafanya, rudi. Angalia Nuru Okanga anataka kusema nini. Kuna utamu hapo mbele. Hapo mbele. So guys, I hope uko poa. And mimi niko poa. All the best Raila Odinga. I love you so much. God bless you. And God touch Raila Amolo Odinga.